Tarehe 8 ya mwezi wa 8, na hii ni siku ya wakulima, ni sherehe inayohusu wakulima, lakini hata sisi pia ambao tumekuwa tukinunua bidhaa ambazo zimekuwa zikitokana na kilimo. Kama unavyojua kilimo ni uti wa mgongo, na takriban asilimia kama 70 vya Watanzania wote, zaidi ya asilimia 50 kuelekea asilimia 70 huko ni wakulima. Kwa hiyo siku hii ni muhimu sana kwa Watanzania wote. Lakini hebu tuangalie kurasa za magazeti zimeandika nini katika siku ya leo, na kama kawaida tupo hapa katika eneo letu la Bamaga ambapo tumekuwa tukiangalia magazeti New Bagamoyo Road ambayo amekuwa jinsi gani ameweza kuandika kwa siku za leo katika ukurasa wake wa kwanza. Mimi naitwa Anuari Mkama na hii ni TBConline, na nimelishika gazeti la Nipashe. Hebu ukiangalia gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza, waingia mitini bilioni 430 za mikopo elimu ya juu. Hiyo ndio habari kubwa kwa siku ya leo katika gazeti la Nipashe, waingia mitini bilioni 430 za mikopo elimu ya juu. Na habari picha inaonyesha wafanyabiashara wa vinyago na wachoraji wakichangamkia fursa ya kuuza bidhaa zao kuelekea mkutano wa 39 wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kwa kuzitandaza barabarani ama barabara ya Samora jijini Dar es Salaam. Kama unavyojua umepata ruksa ya kuweza kufanya hivi ili basi kuwafanya wageni waweze kununua bidhaa hizi. Mkapa kufunguka anaoyajua SADC, hiyo ni habari nyingine. Lakini pia mtendaji auawa kikatili kijijini, hiyo ni habari pia unaweza ukaipata katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Nipashe, lakini hapa imeandika ni ukurasa wa 3. Na habari ambayo iko juu kabisa, wananchi mwekezaji wamweka pabaya DC kukwamisha uwekezaji. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika siku ya leo, ukurasa wake wa kwanza ndivyo ambavyo unaonekana katika ukurasa huu wa kwanza. Sasa nielekee katika gazeti la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa kwanza linaandika Mkapa kunguruma mjadala wa SADC. Na habari picha hapa inaonyesha watalii kutoka nchi mbalimbali wakiangalia bonde la mto Ngorongoro, bonde la Ngorongoro, kumradhi ni bonde la Ngorongoro, lakini pia wakiangalia vivutio vingine na wakiangalia yale mfano mafuvu ya Zinja Scopas ambayo yanaonekana hapa. Lakini habari nyingine ya chini hapa imeandika Shein aleta meli nyingine ya mafuta. Hiyo ni habari nyingine katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti la Habari Leo. Serikali yashtukia upigaji ununuzi wa mashangingi na kocha Simba Ayota UD Songo. Huu itakuwa ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambao unataraji kufanyika kama unavyojua hapo kesho, mtazamaji wa TBConline. Na hili ni gazeti la Habari Leo, na kama ilivyonakshiwa na picha ya watalii ambao wanaangalia bonde la Ngorongoro, lakini pia wengine wakiwa safarini, lakini wengine wakiangalia mfano mafuvu ya Zinja Scopas. Kwa upande wa gazeti la Mwananchi lenyewe ukurasa wake wa kwanza linasema Lissu atua mahakamani kupigania ubunge wake. Huu ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine inasema kampuni ya Afrika Kusini kununua hisa Voda kwa shilingi 499 bilioni. Na manusura ajali ya ndege asimulia alivyotoka salama na wenzake wanane. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Habari picha inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiweka shahada ya maua kwenye kaburi la Natalia Bahati Kilangi, mke wa mwanasheria mkuu wa serikali. Ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza wa gazeti hili. Na nikiangalia gazeti ambalo lipo tena hapa jingine, gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa kwanza lenyewe Sauti ya Watu limeandika Bernard Membe ajilipua, aunga mkono kampeni ya kutaka serikali mwachie huru mwanahabari Eric Kabendera. Na habari picha inamuonesha Bernard Membe, lakini pia picha ndogo inamuonesha mwandishi huyu Eric Kabendera. Lakini pia habari nyingine inasema mwalimu mkuu anaswa kwa rushwa. Hiyo ni habari unaipata katika ukurasa wa 6. Lakini nyingine ambayo kubwa zaidi pia nayo inasema serikali yafuta kitalu chenye mgogoro, na habari unaipata katika ukurasa wa 5. Habari ya juu zaidi, wanaume waelezwa siri ya kutunza nguvu za kiume. Hii habari unaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima, jinsi ambavyo limeandika habari leo kwa siku ya leo. Na labda nilipitie kidogo gazeti la The Citizen nalo katika ukurasa wake wa kwanza. Gazeti la The Citizen linazungumzia kuhusiana na kuuzwa kwa hisa za kampuni ya Vodacom ambapo amepatikana mtu ambaye atazinunua, na hali ni shwari kwamba mambo yameenda vizuri kabisa. Lakini pia ATCL ipo katika maongezi na serikali ya Uingereza kuhusiana na safari ya ATCL kuelekea London, Uingereza, na habari picha ikionyesha Ni afisa serikali ambaye ni mwakilishi wa serikali ya Uingereza, lakini pia akiongea pamoja na kiongozi wa ATCL katika suala zima la kufikia makubaliano hayo. Na suala zima kubwa zaidi ni mkutano wa SADC nao limeandikwa katika gazeti hili la The Citizen, lakini kubwa kuhusiana na suala hilo la ATCL kufanya maongezi na serikali ya Uingereza kuelekea ama kuanza safari zake kule London, Uingereza. Ni gazeti la The Citizen. Nikiangalia kwa upande wa habari za michezo kubwa zaidi, haya mambo ya Simba, nikiangalia naye nichomoe kidogo hapa, lakini naona kuna ndege kubwa sana. Haya, inasema Meddie Kagere striker huyu ameifungua Simba jumla, ameifungia Simba jumla ya mabao 43 katika michezo yote. Simba hii sasa sifa ndege kuwapeleka Msumbiji na kuwasubiri Usemsi aifanya ushushushu UD Songo, na kuna picha ya ndege kubwa kabisa hapa. Lakini Makame ana mchongo wa kocha Zahera, hiyo ni habari nyingine. Na vita mpya Simba Yanga iko hapa. Habari ya kulia hapa inasema Ninja atoa ujumbe kwa Banka na Dybala Lukaku pressure 100% wachezaji hawa, na kama unavyojua dirisha la usajili linafungwa hii leo barani Ulaya, kwa hiyo kuna pressure nyingi sana. Kigeuza nyuma, the end, fitna za uhamisho wa saa mwisho leo. Hii ni gazeti la Sports Leo. Na nipitie kwa haraka haraka basi magazeti haya kwa michezo. Tanzania Daima, Township Rollers wajibebisha, Simba kutoa daa leo kuikabili Yanga, watabiri ngoma ngumu. Simba yasema asanteni kwa kuja, na Azam FC wa paa kibabe Ethiopia. Nimalize na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa michezo, kocha Simba Ayota UD Songo na KMC kwa kosa wachezaji 7, lakini pia Majaliwa ahimiza uzalendo Stars. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili la Habari Leo. Naam, mimi naitwa Anuari Mkama. Hii ni TBConline, tulikuwa tunaangalia magazeti yetu katika suala zima la uchambuzi. Kumbuka Jumamosi tutaangalia